Sasa huwa mnakaa kitu gani mnapovaa hivi?
Engesuki ugoro.
Na kwa nini sasa mnatumia ugoro sana?
Ugoro ni original sababu unachangamsha akili na kufunua mishipa ya akili iweze kuona mtu ambaye anakuonea. Kwa sababu jana makati nifuruta hiyo. Nikatazama hiyo kamama.
Umepiga ugoro wako.
Nikaona unajua kuna wapiga picha wanasema wanasumu.
Na zoom.
Kumfuta karibu. Sasa ugoro iko na hiyo teknolojia.
Unapopiga macho
Unafuruta, unaona kitu kwa karibu hapa.
Hata mtu labda golikipa katoka kwenye mstari unamuona.
Si hata golikipa yao. Jana mimi nikule ugoro yangu nikatazama. Nikasumu. Sasa makati ya kupigwa ile penalty ile imekaa hivi. Kabla hata haijapigwa kanesogea. Sikalikuwa kanasogea mpaka hapa. Mchezaji yetu ile aucho inapiga haka hapa kanisafika hapa. Kipa anatakiwa ekae pale kwa mstari yake. Esibirie pale pale. Sio eti gene pia hii hapa. Wewe angalia Diarra. Tazama vile ambayo Diarra alikuwa.
Twende kwa Diarra.
Diarra inasimama hivi. Mipira ikipigwa Diarra ikiruka inaruka hapo. Mipira ikipigwa Diarra ikiruka inaruka hapo. Sio ile no kenondo ya mpira iko hapa. Na nyingine hapo.
Chuma kwenye chuma ya mpira.
Kenyo kana tengenyengeza vi. Kana tengenyengeza vi. Kana kaba kale ka jamaa kale ka kweli. Salimu.
Salimu.
Salimu Yusuf. Nani Salimu nani? Kasalimu kale Salimu. Kana kaba paka penalty. Kalikuwa kana kaba.
Sasa Masai Wanafanyaje?
penalty haikabwi. Kana kaba penalty.
Ngoja na amekaba penalty.
Kameenda kumkaba mtu. Kana mfuata, sikumkaba hiyo sasa. Mimi imeniuma sana hiyo maneno.
Sasa unawaambiaje watazamaji hapa wa Mwana Africa TV baada ya Yanga kupoteza ushindi jana na Simba kutangazwa kuwa mshindi wa ngao ya jamii? Sasa wananchi unawaambiaje?
Nawaambia nakaribisha maneno ya mtasangaji. Mtasangaji anasema Yanga inapoteza ushindi ya jana. Yanga inaponyokwa na hiyo ushindi, sio kupoteza. Sasa mkae mkijua kwamba hii ni Yanga ya makombe, sio Yanga ya mangao. Ngao hata sisi wa Masai tunatenyengeza tena, tunatenyengeza na ngozi ya ng'ombe. Mkae kwa kutulia, tusubiri mausindi ya Yanga, Yanga ilete vikombe hapa. Kama mnakumbuka niliwahi kuambia kwamba Yanga itaenda robo, tutaenda nusu na tutaenda kilo. Na tulienda mpaka kilo, tukarudi hapa na kiatu ya mfungaji ya bora, tukarudi hapa na medani. Sasa mwaka hii nawaambia Yanga inaenda mpaka na kimataifa na inakuja na kikombe hapa Engaraibo.
Bana Masai kuna watoto wako hapa naona mnamjua Masai? Ndio. Mnamjua Masai?
Ndio. Rafiki zangu sana hawa.
Wanakuonaga kwenye TV.
Nakubali sana. Unajua hawa ni taifa ambayo itakuwa ya kesho hawa.
Hivyo kuna Yanga kweli hapa? Kuna Yanga hapa?
Wote Yanga hawa. Wote Yanga hawa.
Wote Yanga. Simba nani?
Wawili tu. Huyu ndo Salimu huyu. Huyu Huyu Salimu.
Huyu ndo Salimu.
Na huyu ni ile refa jana.
Mpenzi mtazamaji wa Mwana Africa TV bwana, tulikuwa na Masai Nyota, ni shabiki wa Yanga, mwananchi kabisa kindakindaki, ambaye jana baada ya mchezo pale Mkwakwani Tanga, baada ya Simba kushinda kuchukua ngao ya jamii, lakini pia baada ya Yanga kupoteza ngao ya jamii, alitoka kwa mguu kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, lakini leo alikuwa anatuelezea hapa kwamba na kitendo cha yeye cha Yanga kupoteza, lakini anasema hawajapoteza, ndio kwanza wamechokozwa Yanga.
Sio peke yangu, pamoja na hawa hapa. Wote wameumizwa na hiyo.
Wamechokozwa na Yanga.
Na hiyo matokeo ya jana. Kweli uongo?
Bwana, endelea kuiangalia Mwana Africa TV, lakini pia pale Instagram ni follow kama Mwanaume wa Tanga 007, lakini pia pale YouTube unatu subscribe kama Mwana Africa TV. Instagram yetu ni Mwana Africa TV kama kawaida. Masai Nyota, mimi nadhani wewe sasa ufike nyumbani baada ya kutoka Tanga. Wewe mimi nadhani nikuache ufike nyumbani.
Nimeongea na Omi 4K anasema ananitumia taxi ya kunipeleka.
Omi 4K. Tisha sana. Omi 4K mwenetu sana.
Yuko Dodoma. Rafiki yako
Ametoka South Africa.
Anakusamilia sana anasema.
Ameshatoka South Africa.
Nikuja iko Dodoma hapo inafanya kuna kazi fulani anatengeneza hapo.
Omi 4K.
Omi 4K.
Omi 4K one love.
Kama kawaida. Na niko na marafiki zangu hapo.
Sasa kwa hiyo poa.
Kama kawaida.
Bwana. Poa poa mwanangu mwenyewe. Imeisha hiyo. Safi.